Hali ya upepo leo imetulia kabisa yani leo.
Hali ya upepo imetulia, lakini nyinyi hawa wanawake zenu wa shilingi mbili mbili ndio maana tumerudi hivi hivi.
Aisee, sio poa.
Mzee naye ameshaanza huyo.
Sio ameshaanza.
Kwani huna mke mzee?
Hata kama naye, lakini mimi nakuja kazi kama kazi.
Hahitaji rodela.
Nyinyi hamji huko mpaka muagizwe hela, matokeo yake mkija huko tunakosa. Kama sikuwatafutia nani watoto tu wa kike.
Naona sasa. Sio, unaona sasa.
Najuta.
Mwenyewe najuta vile vile.
Yaani nyamaza nyakwezi. Ni lazima mwanzo kupiga tandalila. Mzee anazingua. Wewe nyamazeni bana. Wewe tuko kwenye stress hapa sasa hivi, afu nyie hapa tunaanza kuchanganya tena.
Nyavu yenyewe ndio hii, hamna hata kitu. Hata kamfupa kaliko nasa hamna.
Hii si kazi yenu, mnafanya kazi kwa sababu ya njaa tu, lakini uvuvi nyinyi si kazi yenu.
Yeah.
Mmekosa kazi, mmekuja kufanya kazi ya uvuvi. Kazi ya na wenyewe hii.
Na mimi kazi ndo basi tena. Kisha shuka hapa ndo moja kwa moja. Sitofuatana na wewe tena. Hebu lete nyavu hiyo. Lete bana nyinyi bila kula.
Tatizo lako mzee, una gundu.
Yupo. Ah, yuko na mishe baby.
KP,
Niambie baby.
asante kwa penzi lako tamu. Unajua nini? Hakika wewe ni mwanaume ambaye unaukosha moyo wangu. Kwa nini sikukupata mapema? Hata kwenye ndoa yangu sijisikii chochote, lakini wewe ndio mwanaume ambaye unanifikisha kileleni. Asante sana.
Kipenzi changu, nakupenda sana tena sana, na sidhani kama nafikiria kukuacha kwa mapenzi unayonipa.
Pendo niliyokuwa nao kwako. Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Nisiongee sana kipenzi changu.
KP.
Asante.
Nakuja. KP, ukweli humweka mtu huru. Tutajificha mpaka lini? KP, tafadhali nioe.
Unajua fika, mimi na mke na wewe una mume, itawezekana wapi kukuoa?
KP, kumbuka mapenzi ni ya watu wawili tu, na mimi siwezi kuishi na mtu ambaye simpendi. Wakati mtu unayempenda yupo, kama hautonioa basi hata kutoroka tutoroke. KP, mimi nakupenda KP.
Unajua bwana, sikutegemea wakati
Nuksi ishaingia.
uti pamoja jeshi uti kiatu we unaisiki. Dada samahani, naomba nisikilize tafadhali, naomba nisikilize. Najua una haraka au sio bwana? Naomba nisikilize. Wewe nisikilize kwanza. Naomba nisikilize.
Usiniguse bwana.
Umeelewa? Hujui nataka nizungumze kitu gani?
Sikiliza wewe. Acha matantalila yako ya kila siku. Kila siku kukutana na mimi huna la kuongea na mimi. Hebu nenda kwenye point bwana.
Kwenye pointi sio? Wache nielekee. Mimi nimezunguka Mbagala, Lucky M, mpaka katika mazingira haya yote haya unaona ninaishi, hakuna anayependa mimi. Sio, umenielewa? Hakuna aliyenithamini mimi, iwe kwa zuri ama baya. Na hili jambo lilokuwa nalo rohoni kwangu limedumu kwa muda mrefu. Naona bora nikuambie leo, sitaki nipepese, sipoteze muda. Nakupenda
Kweli nimeamini mimi. Mpaka walevi ni wa kubeba mimi.
Lo, hata wewe? Yaani ni bora ungependwa na kichaa, ningeona wivu. Lakini huyu tu
we mwenyewe, nimekuona. Mimi sisemi, ukwenda mwenyewe, wivu tu.
kwenda huko.
Sikiliza nikwambie wewe, sawa?
Achana naye eh?
Hakuna cha kuachana naye. Kwanza nikupende kwa lipi? Siwezi nikapendana na wewe. Mlevi mkubwa wewe. Nani asio kujua mtaani kama wewe ni mlevi mbwa? Unajikojolea kwa vilabuni. Nikupende kwa lipi haswa? Kwa hicho kipenzi chako kichwa toboka toboka kama chujio la nazi. Eh? Kwa lipi? Sasa nisikilize. Baada umpende mamako aliyokuweka tumboni miezi 9, unakuja kunipenda mimi. Na tena akakunyonyesha miaka 2, akakupeleka shuleni kutoa ujinga. Leo unanipenda mimi mtu mzima. Sasa sikiliza nikwambie. Kuanzia leo ukiniona kaa mbali na mimi. Na huu mkosi niliokutana nao leo naenda kujitupa baharini kusafisha nyota yangu.
Na ukome kunisimamisha.
Nakupenda mimi sana, nimwambie nani? Mimi nakupenda. Bwana. Ah. Potea hapo tu. Kijinga.
Huyu itakuwa kuna jambo linamsibu.
Si bure.
We nawe mwisho utatumbukiza hilo tekeo ndani ya kisima.
Jamani, yote mlozungumza nimewasikieni. Je, huu uvumo unaovuma ni wa kweli?
Ni wa kweli, kwani wewe hujui?
Hata mimi alinitongoza.
Unasema wewe kukutongoza? Mimi mwenyewe pia alinitongoza. Ningezubaa kidogo tu angenipitia. Alafu usitoshe, siko mwanaume yule. Mwanaume gani? Mwanaume hana sura. Mwanaume mbele ya chezi, nyuma atikisiki, shoga yangu.
Yaani mimi nina mume wangu wa ndoa haswa. Kanioa kaniweka ndani. Siwezi kutoka nje ya ndoa yangu. Siwezi kujifadhaisha kiasi hicho.
Ni kwa wewe lakini sio kwa yule.
Kazidi.
Mbona kashafika?
Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa.
Hey! Ah! Hey, hey. Hivi mashoga zangu.
Iyo wewe zungukuku kutwa kiguu na njia.
Kazi ipo. Hey. Hey, hilo nalo neno eh.
Baya.
Kupendwa huko utapendwa wewe.
Nashangaa.
Hivi kalitupia wapi?
Anataka kuharibu siku za watu tu hapa.
Hey.
Nakoseaje kwa mfano? Ninavyotaka hiyo shughuli yenyewe ifanyike.
Najua utokako. Kwiyolela mwanango, kwiyolela mwana kaganda kaganda. Kwiyolela mwanango, kwiyolela mwana kaganda kaganda. Najua mmekuja.
Ndio tumekuja.
Una matatizo mama mengi. Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Ulivyokuja wewe unataka suluhisho.
Tawile.
Hutaki kuingiliwa ingiliwa katika ndoa yako. Unataka umcontrol mwanaume wako.
Tawile.
Katika mkono wake.
Tawile.
Umtawale.
Ndio.
Umfanye unavyotaka.
Ndio.
Si ndio maana yake?
Ndio.
Kwiyorera mwanango, cha kwiyorera mwana kaganda kaganda.
Tatizo lako litatatulika. Tatizo lako litatatulika.
Nitashukuru mganga.
Litatatulika kabisa kabisa kabisa.
Nitashukuru mganga.
Kwiyorera mwanango, cha kwiyorera mwana kakanda kakanda. Kwiyorera mwana wangema, kwiyorera mwana kisunda sunda. Tatizo lako limeisha. Tatizo lako
Limeisha.
basi. Mimi naitwa Mlopero mti mkavu.
Nitashukuru kama limeshakwisha.
Mimi ni Mlopero mti mkavu. Matatizo yako imekwisha.
Nashukuru mganga, nashukuru.
Sawa sawa.
Sawa.
Kitu cha kufanya, masharti, ukikosea hakuna mafanikio katika maisha yako yote.
Ndio.
Kila utakalolifanya ni bure. Kinachotakiwa, hakikisha uendi gesti. Hata kama utakuwa na mchepuko wako, utamleta ndani ya nyumba yako.
Mume wangu akijua.
Hatoona na wala hata kama akiona hawezi kusema lolote.
Kweli mganga?
Kwa hiyo kila kitu utachokifanya utafanya wazi kwa wazi wazi.
Nashukuru mganga, nashukuru.
Sema Tawile.
Tawile, tawile.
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 Mnaweza mkaondoka. Kuiyorera mwanangu, cha kuiyorera mwana kakanda kakanda. Kuiyorera mwana wangema, mwero mwajwa sunda sunda. Kuiyorera mwanangu, cha kuiyorera mwana kakanda kakanda.
Una haya wewe?
Iwe kuna matatizo au kuna nini, lakini habari za mimi na mke wangu naomba niachie mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nitakayo zimaliza. Naomba tuheshimiane sana dada.
Mdogo wangu, yaani mimi nisikie una tatizo nikae kimya? Mimi si mkubwa hivi? Daima sikio linapita kichwa. Nikisikia una shida na mke wako lazima nije mdogo wangu nijue kuna tatizo gani, niweke mambo sawa.
Nimekuja kukushtakia. Nimekuja kushtakia mimi na matatizo. Kwani uje uingilie kati vitu usivyoletewa? Au mtu akijamba tu ndani kwake, wewe unakuja.
Unanishangaza. Nani ameniletea umbea kwamba mimi ningetoka nyumbani kwangu ta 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 na kuja kwako bila sababu? Mimi nina wazimu, mimi nina kichaa.
Mimi nasema hivi, kesi kama hujaletewa huna haja ya kufuatilia. Mimi kama itakuwa imenishinda nitakuja kukuletea kesi dada. Mimi sijakuleta kesi, wala kuletea umbea nani? Naomba tuheshimiane dada.
Ah, yamekuwa hayo.
Mimi sipendi dada. Ukiwa na shida ugali mwambie akupikie, ukiwa na shida akusaidie. Lakini kuingia bana mtu mimi sipendi, sitaki. Kazini tabu, nuksi, nyumbani matatizo. Kwani unaingilie mtu na usingizi wake? Naomba tuheshimiane dada.
Haina shida kaka, yote maisha tu haya.
Sitaki, sitaki. Mwache mtu na usingizi wake.
Sawa, nimekuelewa.
We kwako anakuingilia nani?
Ah, nimekuelewa.
Haya, mnielewe vizuri sana, nielewe vizuri.